Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Oktoba 12, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini TFF Oscar Mirambo amesema ni kweli nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta hakuwa kwenye kiwango chake kilichozoeleka, na wao walilifahamu hilo kwa muda mrefu, wakiamini lingefikia kikomo mapema. Mirambo amesema Samatta hakuwa sawa tangu aondoke Ubelgiji na kutimkia England, ambapo hakuwa na mazingira mazuri ambayo yangemfanya afurahie kuifanya kazi yake. Pia Mirambo amesema wanafurahishwa na kiwango cha Simon Msuva, huku akimpongeza Dismas Novatus alionyesha kiwango kizuri, na pia akadokeza kuwa wanajipanga kumwezesha kocha mkuu Kim Poulsen apate muda mzuri wa kuiandaa timu kabla ya kucheza michezo miwili iliyobaki. Na wachezaji watatu wa klabu ya Simba, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni na Mzamiru Yasin wamerejea mazoezini tayari kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na hatua ya pili ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya kupona majeraha yaliyokuwa yakiwasumbua. Na upande mwingine, golikipa wa Yanga Djigui Diarra anatarajia kurejea Tanzania leo hii akitokea katika majukumu yake ya timu ya taifa ya Mali, na vile vile akiwa ameshakamilisha taratibu za kusajili upya hati yake ya kusafiria ambayo ilikuwa imekwisha muda wake wa matumizi. Na mshambuliaji nyota wa Brazil Neymar Jr amesema anaamini kuwa kombe la dunia la mwaka 2022 litakuwa ndio kombe la dunia la mwisho kushiriki kwenye maisha yake ya soka. Neymar atakuwa na umri wa miaka 34 wakati wa kombe la dunia la mwaka 2026 litakalofanyika Canada, Mexico na Marekani, michuano ambayo mshambuliaji huyo anaamini kuwa hatakuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kwa wakati huo. Neymar anashika nafasi ya pili katika wafungaji bora wa muda wote wa kikosi cha timu ya taifa ya Brazil nyuma ya Pele anayeongoza safu hiyo. Na kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lilouliza kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen ni raia wa nchi gani? Na jibu la swali hili ni kwamba Kim Poulsen ni raia wa nchini Denmark. Waliopatia swali letu kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV ni pamoja na Hussein Bahanzika, Gerard Benjamin pamoja na Eston Mwansasu. Hawa wote walipatia. Na sasa tuchangamshe akili kwenye quiz yetu ya leo. Na swali letu la leo linasema, ni mwaka gani Lionel Messi alitangaza kustaafu kuichezea timu ya taifa ya Argentina kabla ya kutengua maamuzi hayo? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho saa 4:55 asubuhi hapa hapa EATV. Kwingineko, nyota wa mpira wa kikapu wa timu ya Philadelphia 76ers Andre Drummond ametoa asisti 6 na kuisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa alama 115-104 dhidi ya Brooklyn Nets kwenye mchezo wa pre-season uliochezwa usiku wa kuamkia leo. Naye Kevin Durant wa Brooklyn Nets alikuwa kwenye kiwango bora, lakini hakikutosha kuipa ushindi timu yake na kupoteza mchezo wa kwanza wa pre-season ya NBA licha ya kufunga alama 28, kuchukua rebound 7 na kutoa asisti 1. Michezo mingine ya pre-season ya NBA ilikuwa ni Toronto Raptors iliyopata ushindi wa alama 107-92 dhidi ya Houston Rockets, huku Utah Jazz wakiifunga New Orleans Pelicans kwa alama 127-96. Kwingineko, timu ya taifa ya Ujerumani imekuwa ni timu ya kwanza kufuzu kucheza michuano ya kombe la dunia ya nchini Qatar 2022 na kujiunga na wenyeji Qatar waliopewa nafasi ya ushiriki kwa kuwa ni wenyeji. Ujerumani imekamilisha mbio hizo baada ya usiku wa kuamkia leo kuifunga Macedonia Kaskazini magoli 4-0 na kuifanya kufikisha alama 21 na kuendelea kuwa kinara kwenye michezo 8 na kusalia na michezo miwili. Ujerumani sasa ndiyo timu ya pili kufanikiwa kufuzu mara nyingi zaidi ikiwa imefuzu mara 20 ikitanguliwa na Brazil ambayo wamefuzu mara 21 katika michuano hiyo mikubwa ya soka duniani. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa tathmini ya timu ya LA Lakers katika michezo ya pre-season ya NBA.
Pre-season ya NBA imeanza tokea Oktoba 3 mpaka hivi sasa tunakaribia wiki ya pili.
Lakers wameanza vibaya, wamefungwa game tatu mfululizo. Wamefungwa na Brooklyn Nets game ya kwanza, wamefungwa na Golden State Warriors, lakini wamefungwa pia na Phoenix Suns ambao Suns walicheza fainali ya NBA wakapoteza kwa Milwaukee Bucks. Debate imekuwa kubwa na watu wameshtuka kwa sababu wameona Lakers wamesajili sana wachezaji superstars. Ndio maana wameona, vipi mbona wamefungwa? Nikwambie tu hawajapata nafasi wote superstars kucheza kwa wakati mmoja. Tumezoea kuwaona LeBron James na Anthony Davis na kina Crowder, lakini this time bado Carmelo Anthony hajaingia kwenye timu kucheza kwa pamoja na hawa superstars. Amekuwa akiingia akipishana nao, bado haitoshi pia the triple double machine Russell Westbrook pia na mwenyewe bado hawajacheza kwa pamoja. So nadhani swala la pili pia ni muunganiko unawasumbua cause wanajaribu watu wengi wapya, wamesajili almost wachezaji 10 wapya. So by time watakaa vizuri.
Basi kwa leo tuliokuandalia ni hayo tu. Nifate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 na dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.